Ni huzuni na majonzi kwa familia mbili katika eneo la Ntulele, kaunti ya Narok, baada ya jamaa zao kuuawa kinyama na miili yao kutupwa katika shamba moja eneo la Kedong. Kulingana na familia hizo, marehemu alitoka nyumbani kwenda soko la Nasioya siku ya Jumamosi na kufikia jioni hawakuweza kupatikana, huku simu zao zikiwa zimezimwa, hatua iliyowapeleka kuripoti kwa maafisa wa polisi.
On a Saturday morning tulikuwa na wao hapa center, wakatoka, walikuwa wanaelekea graduation fulani hapo center la town, alafu wakatoka na wakaelekea waende mzigo baadaye. So what happened ilikuwa around, tuliongea nao mpaka about saa 6 mchana wakiwa pale graduation, wakatoka wakanipigia simu saa 8 wametoka na wameenda. So at around 5 I tried to call them to ask them whether they arrived there. Simu zao zilikuwa on but hawapick, they are not responding any call. At around, I tried them at around 5 times, it's the same thing, no one was picking the call. Around 6 p.m. I also tried to call them, no one was picking the call. Imekuwa mteja simu zote mbili at the same time.
Familia hizo zimetoa wito kwa serikali kufanya uchunguzi wa kina kutanzua kiini cha mauaji hayo.
Mi naomba tu serikali itutetee juu hatuna mtu yeyote mwenye anaweza tutetea. Ni nyinyi serikali mtutetee tupate justice.
Tunawategemea wao sana sana. These families depend, both families. So we need, tunataka haki itutendekee pia na sisi concerning our parents who are missing.
Kwingineko, wafanyibiashara wa eneo hilo wanahofia usalama wao na kuiomba serikali ya kaunti hiyo kuwahakikishia usalama.
Sasa tunalilia serikali, chief wa area, serikali yetu tafadhali haki itendeke.
Naye kamanda wa polisi wa Narok Mashariki Jared Okari alisema wanasaidiana na maafisa wa kaunti ndogo ya Naivasha kufanya uchunguzi na kutoa wito kwa yeyote aliye na ripoti kuhusiana na vifo hivyo kuziwasilisha kwa maafisa wa polisi.
Tunafanya uchunguzi na tunasaidiana na hawa. Naomba yeyote ambaye ako na anaweza kutupasha habari zaidi ili kusaidia katika uchunguzi tuweze kujua namna walivyouawa, aweze kujitokeza na kuandikisha taarifa bila kuwa na wasiwasi.
Ruth Ndanu, Undugu TV.